Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya bodi ya wakurugenzi unajiandaa tena kufanya mabadiliko kunako benchi la ufundi kutokana na kiwango ambacho kinaonyeshwa na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa Sven Vanderbroeck. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Simba Sports Club iliweza kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi kunako mwezi wa 11 mwaka 2019 kwa kumfukuza aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe na kuweza kumleta kocha mwingine anajulikana kwa jina la Sven Vanderbroeck ambaye ana uzoefu pamoja na kufundisha timu mbalimbali za taifa, lakini pia ni Mbelgiji kama jinsi ambavyo alikuwepo Patrick Aussems. Kwa kikosi cha Simba Sports Club kinavyocheza sasa chini ya Sven Vanderbroeck, inaonekana kwamba kikosi kimepoteza ubora wake wa kucheza na inatia hofu kunako uongozi wa klabu ya soka ya Simba pamoja na mashabiki kuona ni jinsi gani ambavyo watarejea kunako michuano ya kimataifa hasa msimu unaokuja kutokana na disappointments ambazo ziliweza kufanyika msimu huu kwa kutolewa mapema kunako hatua za awali michuano hiyo. Ukizungumzia mafanikio ambayo aliyopata Patrick Aussems kabla ya kufukuzwa kwake ni kufika hatua ya robo fainali michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akaweza kufanya vizuri kunako ligi kuu soka Tanzania bara akitandaza soka safi kabisa, tofauti na Sven Vanderbroeck ambaye anaonekana licha ya kushinda mechi zake ambazo amezicheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara ama kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini timu jinsi ambavyo inacheza na kutengeneza nafasi inaonekana kama haiwafurahishi viongozi pamoja na mashabiki ambao bado wana kumbukumbu ya kufika hatua ya robo fainali michuano ya kombe la klabu bingwa msimu uliopita. Kwa hiyo mafanikio hayo bado yanawadrive wana Simba wengi kudhania kwamba timu inatakiwa kuperform jinsi ambavyo iliperform msimu uliopita na tofauti ambavyo inaperform kwa sasa chini ya Sven Vanderbroeck. Simba imekuwa ikistruggle sana kuweza kupata matokeo na ikipata matokeo bila clean sheet mara nyingi sana, lakini pia ikiweza kutanguliwa kwenye mechi kadha wa kadha, hasa mechi za uwanja wa Taifa. Na tetesi ambazo zinazunguka kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kwamba uongozi unafanya mazungumzo na kocha wa AS Vita pamoja na timu ya taifa ya DR Congo anajulikana kwa jina la Florentin Ibenge ambaye ana uzoefu sana na klabu ya AS Vita pamoja na timu ya taifa ya DR Congo. Wakati ambapo Simba Sports Club ilitangaza kuachana na kocha wake Patrick Aussems aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DR Congo, Mwinyi Zahera Papa aliweza kuzungumza na kusema kwamba Simba Sports Club inabidi wamwajiri Florentin Ibenge ambaye yeye ni ana experience kubwa sana kunako michuano ya CAF Champions League, na huyo ndiye mtu pekee ambaye anaweza kuja kuwapa Simba Sports Club ubingwa ama kuwasogeza kunako finali ya either Champions League ama kombe la Confederation Cup, yani ile kombe la shirikisho. Hiyo ni kauli ya Zahera ambayo alitoa wakati ambapo Simba Sports Club ilitangaza kuachana na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Kwa hiyo kauli hiyo pengine inafanyiwa kazi kwa jinsi gani ambavyo kuona wanaweza wakapata saini ya Florentin Ibenge ambaye licha ya kuwa ni kocha mkuu wa DR Congo, lakini pia anaonekana kuwa na uzoefu mkubwa na klabu ya soka ya AS Vita akifanya mambo makubwa na AS Vita pamoja na Mazembe zimekuwa ni clubs ambazo ni regular kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Champions League, kitu ambacho ni ndoto ya Simba Sports Club chini ya mwekezaji wake Mohamed Dewji kuona kila msimu klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam inakuwa inafuzu kwenye hatua angalau ya makundi kunako michuano hiyo ya Champions League, alafu baada ya hapo ndo atizame kuelekea kwenye kutafuta ubingwa na kufika hatua za mbali zaidi. Lakini hatua ya kwanza ambayo ni kama AS Vita wanavyofanya ama Mazembe wanavyofanya na klabu nyingine kubwa barani Afrika ni kuwa regular kwenye hatua ya makundi Champions League, kitu ambacho kinawatakiwa mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kufika huko, mwalimu ambaye ana experience kubwa na michuano hiyo. Na inasemekana Florentin Ibenge wameshaanza kufanya contact na kocha huyo wa DRC Congo pamoja na klabu ya soka ya AS Vita. Lakini pia ukitizama wakati ambapo Simba Sports Club wanamwajiri Sven Vanderbroeck, inasemekana walifanya contact na aliyekuwa kocha wa zamani wa timu hiyo ambaye aliinoa Simba Sports Club msimu wa 2012-13. Huyu sio mwingine ni Goran Kapunovic ambaye yeye aliweza kufanya contact, lakini Walivyomtafuta uongozi wa klabu ya soka ya Simba, Kapunovic aliadmit kwamba ameshapata timu kunako nchi ya Eritrea ambapo ametimkia huko kwa ajili ya kuinoa timu hiyo ambayo amepata huko nchini Eritrea. Kwa hiyo option iliyokuwa imebaki ni Sven Vanderbroeck, na kama tulivyokuwa tunasikia tetesi nyingi za makocha wengi ambao Simba Sports Club iliwaleta kunako jiji la Dar es Salaam, akiwemo kocha wa Nkana Red Devils Beston Chambesh na makocha wengine. Kuna kocha wa Mamelodi Sundowns anaitwa Pitso Mosimane, aliweza kufanya contact na CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, lakini pia kuna makocha wengine kadha wa kadha ambao walitajwa, lakini pia Florentin Ibenge alitajwa, lakini mwishoni bodi ya wakurugenzi ikaweza kumtangaza Sven Vanderbroeck kama kocha mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama mechi mbalimbali ambazo Sven ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba, mechi zake za kwanza alianza kushinda bao 6-0, akaja akashinda mabao 4-0, akaja akashinda bao 2-0, akaja akashinda 1-0, akaja akatoa sare na Dar es Salaam Young Africans mabao 2-2. Mara baadaye hapo upepo ukaonekana kama umekatika hivi na Simba Sports Club ikaelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo iliweza kupoteza hatua ya fainali, na tukashuhudia tamko la Mohamed Dewji la kujiuzulu kama mwenyekiti wa bodi, japo baadaye alikuja kucancel hilo tamko lake, lakini kikosi cha klabu ya soka ya Simba kikaonekana kupoteza ubora wake na kuweza kuruhusu mabao kwenye mechi ambazo inacheza, lakini pia azma ya Mohamed Dewji ya kufika kule ambapo aliweza kutangaza wakati ambapo anafanya interview na BBC ya kufika hatua ya kubeba michuano ya Champions League lile kombe, sijui kama itafikiwa kutokana na mwenendo wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia wana Simba wengi hawana imani kama Simba itaweza kufanya vizuri kwa mwenendo huu unaoenda nao sasa kwenye michuano ya msimu unaokuja ya Champions League. Lakini pia ukitizama ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara inaonekana kuwa ni complex na imekuwa haina muda sahihi wa mwalimu kuweza kufanya vizuri katika ratiba hiyo. Ukitizama baada ya saa 48 timu inatakiwa kucheza, timu inatakiwa kusafiri na kuhakikisha kwamba inaweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo. Kwa hiyo Florentin Ibenge sijui watafikaje makubaliano ama watazungumzaje na klabu ya soka ya Simba, lakini ni mtu ambaye anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Sven Vanderbroeck ambaye inasemekana huenda uongozi ukasitisha mkataba wake mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu kutokana na kiwango ambacho Simba inacheza kutokuwa vizuri. Lakini pia inasemekana uongozi umejaribu kukaa naye katika bodi la wakurugenzi na kumhoji maswali kadha wa kadha kuhusiana na timu kutocheza vizuri, na yeye akaweza kutoa sababu kadha wa kadha. Moja alizosema kwamba pamoja na timu kuwa na wachezaji wazuri, lakini anasafa injury ya mtu kama Deo Kanda ambaye inasemekana ameshaanza mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kurejea kwenye kikosi. Lakini pia akahitaja sababu ya ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara kuwa inamnyima kufanya mbinu nyingi kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hivyo inamlazimika kila baada ya kumalizika kwa mechi mara moja tu aanze kujiandaa kwa ajili ya mechi nyingine, tofauti na kufanya recovery na kuangalia makosa ya mechi ambazo zilizopita na vitu vingine. Hizo ndo sababu ambazo Vanderbroeck ameweza kuzitaja kama zinaweza kusababisha yeye na Simba kutoweza kufanya vizuri ama kucheza vizuri kwa staili ile ambayo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuizoea. Kwa hiyo tusikilizie, pengine kumekuwa na kelele hizi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama pia unakumbuka kipindi cha Patrick Aussems kufukuzwa, kelele zilianza hivi hivi kwamba Aussems yuko mbioni kukalia kutikavu kwenye stories za vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na hivi sasa tena zimeanza stories za Sven Vanderbroeck kutokana na kiwango ambacho Simba Sports Club inaweza kuzionyeshwa. Ni story ambazo huwa ni za chini ya kapeti, hazijathibitishwa na mtu yoyote kunako uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini kama Waswahili wanavyosema, lisemwalo lipo, kama alipo, kama halipo basi laja. Kwa hiyo tunaweza kutarajia kuona mabadiliko ama Simba Sports Club ikibadilika kwenye staili yake ya uchezaji na kuboresha jinsi ambavyo wanacheza hivi sasa chini ya Sven Vanderbroeck, basi anaweza kusalia ndani ya kikosi na yeye akapewa muda wa kusajili pengine kunako dirisha kubwa la usajili na kuona ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club itaweza kushiriki michuano ya kimataifa. Presha kubwa inaonekana kwa upande wa uongozi pamoja na mashabiki ni michuano ya kimataifa ambayo baada ya kutolewa kwenye hatua ya awali msimu huu wana presha kubwa kwa ajili ya kuiandaa timu kunako michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Kwa hiyo mwenendo wa Simba hivi sasa Sasa ndo ambao unatia mashaka endapo michuano ya kimataifa msimu unaokuja watafanyeje endapo timu bado iko kwenye situation kama hii, haiwezi kucheza vizuri, lakini pia ina changamoto kwenye maeneo mbalimbali, hasa eneo la defense line. Kwa hiyo kama timu haiwezi kucheza vizuri kwenye ligi kuu tu, je, michuano ya kimataifa itakuwaje? Hiyo ndo hofu ambayo inatanda kwa wanasimba, ndo maana tetesi kama hizi za Florentin Ibenge zinaweza kutajwa kwa ajili ya kuja kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hebu niachie mawazo yako wewe, unalizungumziaje swala hili? Unafikiri Sven Vanderbroeck apatiwe muda kwa ajili ya kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ama unafikiri ni wakati sahihi wa kumleta Florentin Ibenge katika Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.